Of course mwezi huu tumeweza kushuhudia ngoma nyingi sana ambazo zimeweza kudondoka hapa nyumbani Tanzania kupitia kiwanda cha muziki. Sasa moja ya ngoma ambayo imeweza kuachiwa ni kutokea pale Kings Music na mzungumzia Vanilla, ameweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Ni Kwa Muda Tu, ngoma ambayo imeweza kuzingatiwa uandishi, melody na kila kitu kimeweza kukamilika, na ndio maana ngoma hiyo imeweza kuwa ngoma kali sana. Sasa Vanilla ni mmoja wa wasanii ambao wanapambania sana kutoka Kings Music na amekuwa na mara ambapo anakuwa anaachia ngoma. Of course tumeona kwenye upande wake amekuwa na push sana. Sasa ngoma hiyo ambayo inaitwa Kwa Muda Tu, tumeona pia msemaji wa Young Africans Ally Kamwe aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akidhihirisha kipaji hicho cha kijana ambaye anaitwa Vanilla kutokea Kings Music, na always amekuwa akifanya hivyo mara baada ya ngoma zinavyokuwa zinaachika au zinatolewa na Vanilla. Sasa Vanilla na Ibra wanatarajia kuja na remix ya ngoma ya kwake Vanilla ambayo inaitwa Kwa Muda Tu. Of course msanii wa Bongo Flava Vanilla ametudokeza juu ya ujio wa remix yake, ujio wa remix ya wimbo wake unaitwa Ni Kwa Muda Tu ambao unaofanya vizuri kwa sasa, huku msanii ambaye anasadikiwa kuhusika kwenye remix ni Ibra kutokea Konde Gang. Ikumbuke wawili hao walikutana kwenye Hakunaga ambayo ilifanyika miezi kadhaa ambayo imepita na uliweka rekodi ambayo ilikuwa haijawahi kutokea kabisa bana. Zaidi ya watu 1000 walikuwa wameshaisikiza kwenye mtandao, kwenye ile platform ya Audiomack ndani ya masaa 8. So hiki ni kitu kikubwa sana kwa upande wake Vanilla. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Vanilla ameshare video yake akiwa studio na Ibra na kuandika remix coming soon. Vanilla na Ibra wote ni wasanii wakali wa mashairi. Unadhani nani of course anaweza kawa king, anaweza kaua humu ndani? Kwa sababu tunafahamu uwezo mkubwa ambao anao Vanilla kwenye uandishi, lakini pia kwenye melody na kila kitu ambacho kinakuwa kinahakikisha mziki mzuri unakamilika. Lakini bila kusahau Ibra kutoka Konde Gang naye pia amekuwa ni noma sana ambapo unakuwa unampa remix. Tumeona kwenye remix kama bana ambazo amekuwa akihusika kama zile ambazo amepita na DJ Combat au sio bana. Sasa dondosha comment yako hapo chini then tujue nani ambaye anaweza kawa noma kwenye hiyo remix. Je, ataua au atakwenda kuivuruga kabisa? Mimi naitwa Chris JR msanaji.